Tutazame sasa moja kwa moja mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Stellenbosch. Ulikuwa Zanzibar na ulipata nafasi ya kwenda New Amaan Complex Zanzibar. Mutazama mchezo wa kwanza, mmeshinda ushindi mwembamba sana, mnaenda kwenye ardhi ya Afrika Kusini. Umewachora Stellenbosch, mchezo unaenda kuwa aina gani?
Kwanza hakuna kitu kinachoitwa ushindi mwembamba. Ushindi ni ushindi. Hii mechi za nusu fainali. Kama utasema Simba amepata ushindi mwembamba, vipi kuhusu Mamelodi Sundowns? Tena klabu bingwa sikasuluhu. Orlando Pirates si wamesuluhu nyumbani. Sasa Simba amepata goli moja. Na kama goli moja wewe unaona ushindi mwembamba, ili goli moja ilikuwa mtu mmoja nchi hii. Tena alicheza kwa Benjamin Mkapa mbele ya mashabiki wake watu 70,000. Alishindwa kutafuta goli moja.
Unamzungumzia nani?
Young Africans mechi na msiaji. Sasa alitakiwa apate goli moja, ushindi wa goli moja alilipata. Lakini hawa ndio wanaoneza propaganda Simba eti ameshinda ushindi mwembamba Simba. Wewe goli moja ulilitafuta ulilipata. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachoamini, yani kutokana na the way sa mechi itakavyoenda kuchezwa, kwanza yule Stellenbosch ana kazi mbili. Kazi ya kwanza amzuie Simba asipate goli. Umeona sasa? Kwa hiyo kwanza defense. Una defense gani inaenda kukutana na forward gani? Defense ya Stellenbosch ni mbovu. Ni defense ambayo mpaka sasa hivi isharuhusu goli, mpaka hapo walipofikia washaruhusu goli 13.
Ni defense kwa ujumla.
Umeelewa? Forward yao inatakiwa ije ifunge. Sasa hii defense yao mbovu ambayo imeruhusu goli 13 mpaka hapo walipofikia. Si umeelewa?
Sahihi.
Inakutana na forward ambayo ni timu ya pili kwa magoli mengi. Ya kwanza nani? Berkane, RS Berkane. Si umeelewa?
Sahihi.
Ya pili ni Simba ambayo mpaka sasa hivi ina goli ngapi? Ina goli 9, ina goli 12. Si umeelewa?
Sahihi.
Kwa hiyo beki mbovu inaruhusu magoli mengi kwenye haya mashindano inakutana na Simba ambayo yenye forward kali. Umeona mziki huo? Kwa hiyo aizuie Simba kwanza isipate goli. Alafu forward ya Stellenbosch inatakiwa itafute magoli mawili. Forward ambayo mpaka sasa hivi ina magoli 7. Si umeelewa?
Sahihi.
Yaani mechi zote ilizocheza na magoli 7. Si umeelewa?
Sahihi.
Kwa hiyo forward butu unaenda kukutana na beki ambayo ya Simba mpaka sasa hivi imeruhusu goli ngapi? Imeruhusu goli 6. Yaani ndio timu ya pili kwa kuruhusu magoli machache kwenye mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo forward kali inaenda kukutana na beki mbovu. Alafu forward mbovu butu inaenda kukutana na beki inayojua kuzuia. Umeona hizo kazi? Kwa hiyo forward yake inatakiwa, yani Stellenbosch atakuwa afanye kazi mbili, aizuie Simba isipate goli, hapo atafute goli mbili.
Jibi, ulikuwa New Amaan kule. Stellenbosch, mchezo umemalizika kwa bao 1-0. Pengine performance ya Simba ilikuwa ni performance ya aina gani na inashawishi kiasi gani kuelekea kwenye mchezo wa marudiano?
Simba kwenye performance alikuwa yuko well good, yuko vizuri, isipokuwa tatizo lilijitokeza ni swala la nini? La umaliziaji. Nafasi yani ninachofurahia mimi na mwana Simba yote awe na amani na hii mechi. Simba katika matumizi ya nafasi ndio hawakuwa na siku nzuri katika kutumia nafasi. Nafasi tumetengeneza nafasi 8, tumetumia nafasi moja, clear chance 4. Sasa hii timu rafiki yangu wewe, hatukuwa na siku nzuri tu. Lakini mimi nina uhakika kule kule South Africa yule anaenda kulia kule kule. Na kwa sababu tushafanya hivyo, tumeingia ukanda unapo, tumeshinda mechi moja, tumesuru mechi mbili. Kule kule kusini tumeingia na Bravo. Tumetoa sare kule kule kusini. Mwaka jana na Joining Gas tumetoa sare kule kule. Umeelewa?
Sahihi.
Na Simba haina kacha ya kufungwa goli 2 South Africa zaidi ya ile mechi tuliofungwa na nani? Tuliofungwa na Kaizer Chiefs goli 4 baada ya wachezaji kuboteka kwa sababu target tushafikia robo finali. Lakini tumeingia na Orlando Pirates tumetoka, wametufunga goli 1 tukatoka kwa mikwaju ya penalti. Kwa Simba timu za kusini anaziweza. Yaani timu Simba ameshatengeneza standard ya kucheza na timu yote barani Afrika. Ukanda wa unafu Simba ndio inaogopewa sasa hivi kutoka katika timu za Afrika Mashariki na Kati. Simba amecheza mechi 3 mpaka sasa hivi kule. Kakutana na timu 3 kule. Katika mechi 6 Simba ameshinda mechi 4. Mechi za nyumbani 3, mechi ya ugenini 1, amesuru 1 na amefungwa 1. Ukanda wa unafu na ndio ukanda wa mpira. Kule kusini tumeenda na Bravo, tumetoa sare kule kule. Si umeelewa?
Sahihi.
Kwa hiyo Simba kusini tuko vizuri. Hatujawahi kuiangusha. Kusini kule tushawafunga kina, tushaenda kule tumewatoa kina Chikwende, tumewatoa Joining Galaxy mwaka jana.
Of course.
Kwa hiyo Simba ni yani popote sasa hivi barani Afrika anaingia anacheza bila shaka.
Watu walimlaumu sana Ahoua kwenye ile mechi iliyotamatika na wakasema nafasi aliyokosa mtaendelea kuikumbuka.
Sasa wewe ukimlaumu Ahoua, mlaumu Mlaumu Fernando Torres. Unaikumbuka mechi ya Manchester na Chelsea?
Course, nafasi ambayo
Chelsea anakufa chuma tatu. Alipiga chenga mpaka kipa katikati ya goli kakosa goli. Si umeelewa?
sahihi.
Dizeko ameshakosa goli lile. Mohamed Al Shatif ameshakosa goli lile. Umeelewa? Kuna mtu anaitwa Beko ameshakosa goli lile, Mwangola yule anayekuwa anacheza ligi Inter Milan. Kwa wachezaji wengi washakosa magoli design kama ile ni wengi tu.
Si wakati wa kumlaumu au
Kwa sio wakati wa kumlaumu Ahoua, anayemlaumu Ahoua sio mtu wa mpira.
watu wakategemea
Kwanza Ahoua alikuwa kama ameumia, aliomba mpaka sababu. Sema huku sababu zikawa zimeisha, mwalimu akamwambia malizia.
watu wanakumbuka Chama maeneo yale anavyopiga chenga akifika
Umeelewa? Hivi wewe ndugu yangu wewe, kuna mwana Simba anamkumbuka Chama? Hebu acheni unafiki. Simba tumkumbuke Chama. Hebu tumchukue Chama tumweke hapa, tumweke hapa Jinchazi Ahoua, twende kwenye namba. Mpaka sasa hivi. Kwenye mashindano ya kimataifa Chama na magoli mangapi?
Nafikiri hajafika mahali.
Ana assist ngapi? Jinchazi Ahoua ana magoli mangapi? Ana assist ngapi? Jinchazi Ahoua, Chama kwanza alikuwa na nuksi. Anaondoka yeye timu inaenda nusu finali.
Chama pale Simba.
Chama kacheza misimu 6 Simba kashindwa kuipeleka nusu finali. Jinchazi Ahoua akaja msimu mmoja anaibeba timu mabegani anaipeleka nusu finali. Usimfananishe Chama na Jinchazi Ahoua. Tuje kwenye namba za ligi hapa. Jinchazi Ahoua namba zake ni kubwa kuliko Chama. Jinchazi Ahoua mpaka sasa hivi ndio MVP. Kwani Chama hachezi mechi za ligi hapa? Yaani Simba hatuwezi tukakaa tumkumbuke Chama, hicho kitu hakipo. Chama ameshaisha.
JB Stellenbosch wanatia mashaka wakiwa nyumbani. Mechi dhidi ya Zamalek walipata matokeo bila kufungana. Pengine hii inaweza ikaweka nguvu kwa Simba kwamba lolote linaweza ikawezekana.
Mbona usemi Berkane ameenda kumpiga pale pale 3-1?
Of course.
Unachagua vitu vizuri tu. Berkane kaenda kumfunga pale pale nyumbani kwake 3-1.
Ndio maana nikazungumzia hapati matokeo mazuri akiwa nyumbani. Hii inaweza ikaweka nguvu.
Na sio Stellenbosch, timu za South Africa zote nyumbani huwa zinaga matokeo mazuri. Yaani kwanza wana mpira wa aina moja, hawana home match wala home plan wala away plan. Plan yao ni hii, wao wanacheza mpira. Kwa hiyo walivyocheza hapa ndo watakavyocheza kule. Kwa hiyo mimi ndo maana sina wasiwasi. Ukija kwenye mashabiki, Simba atakuwa na mashabiki wengi kuliko Stellenbosch.
Kwa maana Simba atakuwa ipo nyumbani.
South Africa Simba ni wengi sana. Simba ni wengi sana. Watanzania tuseme kwa ujumla, hadi watu wa Yanga wataisupport Simba.
Kiwango cha Elie Mpanzu mechi ya kwanza pale Zanzibar kilikuwa kiwango cha namna gani?
Kilikuwa kiwango cha juu na ndio maana ameingia kwenye kikosi bora, kwa sababu kwenye kikosi bora Simba kaingiza wachezaji watatu.
Of course.
Kamuingiza Pembeni Kamara, kamuingiza Mpanzu, kamuingiza Jincha Zaua. Si umeelewa?
Sahihi.
Jincha Zaua ina maana na Mpanzu tangu aanze hawajawahi kukosa kwenye kikosi bora cha nini? Cha wiki.
Kwa hiyo ni wasaa ama ni time tena kumtegemea Elie Mpanzu mechi ya marudiano.
Sasa tumtegemee nani? Si anakula mshahara wa Simba. Lazima autumikie mshahara wake, lazima afanye kazi.
Ni wazi Simba ipo mikono ya Elie Mpanzu.
Unaona? Elia Mpanzu kaja nusu msimu, hebu angalia Chama kakaa miaka 6 kashindwa kuipeleka Simba nini? Umeelewa? Alafu mtu Mpanzu kaja nusu msimu anaipeleka Simba nini? Nusu finali na hatimaye anaipeleka timu nini? Finali na mpaka kombe atalileta. Umeelewa? Sasa alafu mtu anakaa anamfananisha eti Mpanzu na Nkangalombo. Nkangalombo Yanga kuipeleka robo finali kashinda. Mpanzu kaipeleka timu nusu finali.
Ibi mapokezi ya Simba kama itafanikiwa kuelekea fainali pale airport yatakuwa ni mapokezi ya namna gani kwa taswira ambao
Sijawahi kuvaa kinjunga, ndo kwa mara ya kwanza nitavaa kinjunga naenda airport.
Kinjunga
Kwa hiyo watu wasubiri kuona mguu wa GB 64 napiga kinjunga yangu ya Simba mpaka airport.
hayo atakuwa ni maandalizi ya kuipokea.
Maandalizi ya kuipokea Simba Sports Club.
JB, tumezungumza mengi sana mimi na wewe. Shukrani sana kwa timu yako, lakini kama neno moja la kumalizia ni fursa hii.
Fursa kikubwa mashabiki wa Simba, tuiombee timu yetu, tuwaombee viongozi wetu, tumuombee mzee wetu Azim Dewji, maana ndiye baba wa malezi na ndiye baba aliyetumulikia tochi. Umeelewa? Simba tulikuwa mapangoni, Azim Dewji ndo kama tochi yetu.
Of course.
Katumulikia mwaka 1993. Tukaenda finali katika kombe la nini? Kombe hili la shirikisho la CAF. Kwa hiyo tumuombee dua sana, Mungu ampe maisha marefu Azim Dewji, Mungu ampe maisha marefu bosi wetu, Mungu nani Mo Dewji, Mungu ampe maisha marefu Crescent Magoli walioshughulika na usajili.